Komando, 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 komando kipenzi komando. Yes aye bana, mambo ni gani? Mambo ni vipi? Kama kawa kama dawa bana, hii ni Alama Online TV. Mimi naitwa Sifali TZ, kama kawa hizo kama dawa hizo, tunakwenda kupita na hii habari ambayo inamhusu Diamond Platnumz na G Nako ambao wamerelease ngoma yao inayokwenda kwa jina la Komando hivi karibuni, ambapo kwa hivi sasa takribani masaa kadhaa ama siku kama moja ama mbili hivi zitakuwa zimepita tangu ambapo ngoma hiyo hapo iliweza kuachiwa rasmi. Sasa nitakujuza kuhusiana na ngoma ambayo ina maneno na biti ama instrumento ambayo imefanywa na S2 Keys Zombie. Mule ndani amefanya unyama mkubwa zaidi na ngoma imeweza kwenda kabisa katika mtandao wa YouTube na mitandao mingine, lakini pia katika vyombo vya habari kadha wa kadha ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kitu ambacho ulikuwa ufahamu ni kuhusiana na maneno ambayo yamezuka, wadau wakiacha maoni kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali kuhusiana na ndoto ambayo G Nako alikuwepo nayo, kwa sababu kipindi cha nyuma aliweza kueleza jinsi ambavyo alikuwa anatamani kufanya ngoma na Diamond Platnumz na akatamani kuwa ngoma hiyo hapo ambayo ataifanya iweze kuwa ni kubwa zaidi na iweze kwenda mbali zaidi, kama jinsi ambavyo unafahamu kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana platform kubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa siku ambayo G Nako alikuwa anaachia ngoma hii hapa rasmi ilikuwa ni karibu majira ya kuelekea saa 6 hivi za usiku, ambapo alisema kuwa kama wewe una ndoto na unaamini ndoto yako inakwenda kutimia, basi usilale. Mimi ndoto yangu inakwenda kutimia kuanzia saa 6 kamili za usiku. Na ndoto ambayo alikuwa akizungumzia ni kuachia ngoma hiyo hapo ambayo inafahamika kwa jina la Komando Shani Farm. Sasa muda mchache ambao aliachia ngoma hiyo hapo iliweza kuanza kufanya vyema.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.